Uliza maiki.
Sheikh,
Haya, nikuulize kitu kidogo, nisikilize.
niulize.
Tunakujibu sasa hivi.
Mm.
Hivi kati ya mama na mtoto na baba, anayejua mtoto ni wa nani nani?
Mm. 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 Ni mama.
Vizuri kabisa. Kwa mama, subiri taratibu.
Okay. Mm.
Mama akikwambia wewe huyu ndio baba yako, utakataa?
Rudia.
Mama yako akikwambia wewe huyu ndio baba yako, utakataa?
Naweza kataa kulingana.
Utakataa vipi?
Nitakataa kihivi, si ndio?
Ehe.
Ki vile anaweza niambia, tuseme kama saa hii mamangu ameolewa saa hii, si ndio?
Ehe. Ndio.
Na ameolewa akiwa na mimi, na huyo ambaye amemuoa, najua ukweli huyo si baba yangu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Hakuna wakati nitakubali ni baba yangu akiwa si baba yangu.
Ehe. Sasa sikia basi nikwambie kitu kimoja cha maana. Alafu nakurejesha kwa mwalimu.
Niambie ndugu yangu.
ابتسم يا صديقي.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama baadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhimidi jina lake na vile vile kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad ambaye ndiye mtume wa mwisho, mtume kwa watu wote, na vile vile jamaa zake na masahaba zake. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Karibuni sana katika utazamaji ulio bora kabisa. Mimi jina langu najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hii ni chaneli yenu muipendayo ya Straight Path Dawah. Straight Path Dawah ni kitengo tu katika taasisi yetu ambayo inajulikana kama Straight Path Association ambayo imesajiliwa kulingana na katiba ya Kenya. Kwa hivyo karibuni sana, ikiwa ni mwendelezo wa mazungumzo ama mafundisho ya dini ya Kiislamu, sana sana kwa wale ambao sio Waislamu, kwa sababu kila siku tunapokea maswali mapya, maswali yanaibuka kila kuchapo, na wengi wanauliza maswali haya ni watu ambao sio Waislamu na hawajui mengi kuhusu Uislamu. Kwa hivyo nitaanza kwa kukumbushia au kugusia nini maana ya Uislamu, na vile vile nielezee Uislamu umejengwa kivipi, na inshallah nitakuwa na maelezo mafupi sana ikiwa ni katika kujibu baadhi ya maswali ambayo yanakuja kila siku kwenye inbox. Unaposikia neno al-Islam, al-Istislam kwa lugha ya Kiarabu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunamwita Allah ambaye ametukuka, yeye ndiye mwenye ufalme wa mbingu na nchi ama na ardhi, yeye ndiye muumba wa kila kitu chenye kuonekana na kila ambacho huwezi kukiona wewe. Vitu vyote ameviumba Mwenyezi Mungu, na huyo Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahili ama anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote katika ibada. Bimaana Muislamu huwa haabudu mwingine ila Mwenyezi Mungu huyo mmoja, muumba wa kila kitu, aliyewaumba Waislamu akawaumba na wale wasiokuwa Waislamu. Maana kuna watu huwa wanafikiri kwa sababu wao wapo katika dini nyingine, wanaona watu wengine ni kana kwamba wao sio viumbe vya Mungu au hawana uhusiano na Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa kila kitu. Kwa hivyo huyo Mwenyezi Mungu mmoja ndiye tunayemkusudia sisi katika ibada na tunampwekesha katika ibada. Bimaana unapomshirikisha Mwenyezi Mungu ama ukaingiza kiumbe kingine pale katika ibada, utakuwa umeenda kinyume na vile alivyo ama matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Uislamu ikiwa ni unyenyekevu, umejengwa katika nguzo tano, na ya kwanza Tulijadili katika kipindi kilichopita inayojulikana kama shahada. Shahada ambayo imegawanywa katika vipengele viwili, ikiwa ni kukanusha miungu na kumkubali Mwenyezi Mungu, ambayo ni kusema la ilaha illallah. Hicho ni kipengele cha kwanza ambacho unakanusha kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa illallah, isipokuwa Allah peke yake. Na kipengele cha pili ni kusema Muhammadan Rasulullah, kwamba unakiri Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ndio shahada kamili. Na tukaona kwamba kila mtume alipokuja duniani alikuwa akiwafundisha watu wake kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu na vile vile kumwamini yeye mwenyewe. Mwaminini Mwenyezi Mungu, niaminini na mimi pia. Katoa mfano kibiblia, unaona hata Nabii Isa inasemekana katika Yohana 14:1 anaposema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa hivyo tunaona kuna kumwamini Mwenyezi Mungu ambaye tumeambiwa katika 17:3 Yohana, Mwenyezi Mungu wa pekee na wa kweli, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo kumjua Mwenyezi Mungu wa pekee na wa kweli, la ilaha illallahu, alafu na kumjua ama kumwamini mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, umwamini kwamba huyu katoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi. Wanadamu tunatakiwa kumwamini Mwenyezi Mungu huyo mmoja ambaye amekuwa akiwatuma mitume na manabii hapa duniani kwa ajili ya kuwaongozea watu ama kuwaongoza watu katika njia iliyonyooka. Kwa hivyo sisi sote nyinyi mnaonitazama ni umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaposikia ukiambiwa wewe ni katika umati Muhammad, ni kwamba wewe kwa sasa hivi mtume wako si mwingine isipokuwa ni mtume aliyetimilizwa katika nyakati hizi za mwisho, naye anajulikana kama Nabii Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Sasa umkubali au umkatae, huyu ndiye mtume wako. Ukimkubali, basi wewe Mwenyezi Mungu atakupa malipo mazuri, kama vile anavyosema katika Qur'ani. Ametuahidi katika Qur'ani katika sura ya 3 katika aya ya 31 ambayo inasema, sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi, fattabi'uni. Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi. Yanakaribiana na yale maneno ya Bwana Yesu katika Biblia yanayosemekana kuwa ni ya Bwana Yesu katika Yohana 14:1, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu basi niaminini na mimi. Kwa hivyo kuna Mungu na mtume, na huwezi kumfanya huyu mtume kuwa ni Mungu au huyo Mungu mfanye kuwa ndiye mtume. Hapana, kila mmoja anakuwa na sifa yake. Unaposema Bwana asifiwe, kama unamkusudia Mwenyezi Mungu, basi sifa hizo ambazo anastahili ndizo tunazompa. Ukisema Yesu asifiwe, tutamsifu kwa sifa zake za binadamu, za utume na unabii. Kwa hivyo watazamaji wangu, baada ya kutazama shahada kwa ufupi, basi nguzo ya pili katika Uislamu ni swala ama sala. As-swala kwa lugha ya Kiarabu. Kiswahili kimekopa neno hilo kutoka kwenye lugha ya Kiarabu, tunasema sala. Basi sala zimekuwa nyingi, ambazo zingine ni Mwenyezi Mungu ametufundisha na zingine wanadamu wamejitungia wenyewe. Kama leo kuna sala inaitwa sala ya Bwana, na kuna swala ambayo sisi Waislamu tunaswali kila siku kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha. Kwa hivyo swala ni nguzo ya pili, na leo nitagusia gusia hizo nguzo zingine, isipokuwa nitajadili kwa ufupi sana kuhusu nguzo ya swala. Nguzo ya tatu inajulikana kama zaka.
Zaka ni kutoa katika mali zako, na zaka ikiwa na maana ya kutwahirisha ama kusafisha. Kwa hivyo unapotoa mali katika mali yako, kwa wale ambao wametimiliza kile kiwango ambacho kinastahili kutolewa zaka, basi unakuwa katika kutwahirisha yale mali kulingana vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufundisha. Na nguzo nyingine ambayo ni ya nne inajulikana kama saumu, ambayo ni kufunga, kula na kunywa, na vile vile starehe za wanandoa. Basi saum vile vile hata wasiokuwa Waislamu wengi hufunga saum, lakini ni saum ya kujitengenezea. Wengi huwa hawapendi kusikia kwamba ni mambo ya kujitengenezea, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Ni kwa sababu mambo ambayo watu wanajifanyia hata ukitafuta kwenye vitabu, kwenye maandiko huwezi kuyapata. Basi vile vile Mwenyezi Mungu ametuamrisha kufunga saumu katika vitabu, hasa Qur'ani. Nguzo ya tano na inajulikana kama hija ama haji. Na hii huwa ni safari ambayo Waislamu angalau kwa mara moja katika umri wa kila mmoja wetu anatakiwa, kama ana uwezo, aweze kufanya safari ya kutembea katika nyumba tukufu ya Al-Kaaba, kwenda kuizuru nyumba kongwe kabisa ambayo ilijengwa na Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail kama tunavyoambia katika Qur'ani. Japo ilikuwepo lakini wakanyanyua kuta zake. Imekuwepo ikifanyiwa nasema marekebisho ama renovation mpaka sasa hivi vile ilivyo. Hiyo ndiyo nyumba kongwe kama ilivyotajwa ndani ya Qur'ani, na humo mna ishara nyingi katika nyumba hiyo, mojawapo ikiwa ni mahali alipokuwa akisimama Nabii Ibrahim ama makamu Ibrahim. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, huo ndo mukhtasari wa nguzo za Uislamu. Na nikizungumzia swala ambayo kila Muislamu mwenye akili timamu, kila Muislamu ambaye amebaligh ama ametimiza umri anatakiwa kuswali mara tano kwa siku, isipokuwa wanawake ambao wapo katika kipindi chao cha hedhi. Hao ndio Mwenyezi Mungu amewaambia wasisali mpaka watwahirike. Lakini hawa wengine, maadamu una akili timamu, basi unatakiwa kuswali. Wasiokuwa Waislamu wanasali kivyao kulingana na mafundisho yao wenyewe, lakini Waislamu wanaswali kulingana na vile alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika sura ya pili aya ya 43, na shikeni sala na toeni zaka na inameni pamoja na wanaoinama. Kwa hivyo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sala na akataja na zaka katika aya hiyo. Kwa hivyo mimi nitazungumzia kuhusu swala. Na hii swala Mwenyezi Mungu ameisifu sana katika Qur'ani. Mojawapo ikiwa ni aya nyingine ambayo inapatikana katika Suratul Baqara aya 3, ambayo Mwenyezi Mungu anawasifu waumini, anasema alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, ambao huiamini ya ghaibu na hushika sala na hutoa katika tulio wapa. Katika aya nyingi Mwenyezi Mungu hutaja swala akataja na zaka, lakini sala anataja mwanzo kisha anataja zaka. Kwa hivyo swala kwa Muislamu ina vipindi vitano vya wajibu ama ile ambayo ni lazima, faradhi, ni vipindi vitano ama swala tano. Swala ya kwanza inajulikana kama Salatul Fajr, swala ya alfajiri, pale mapema jogoo anapowika, wakati wa alfajiri kipindi cha swala kinaingia, Waislamu wanaswali swala ya alfajiri. Kuna swala nyingine kipindi kinajulikana kama cha adhuhuri, ama salatu dhuhur. Hii nayo huwa ni pale jua linapopinduka mchana. Na kwa wale ambao tuko katika maeneo ya Afrika Mashariki, huwa kawaida tunasema kwenye saa sita, saa 6:30 pale jua lipo utosini, linapopinduka tu basi kipindi cha dhuhuri kinaingia. Kuna swala nyingine inajulikana kama al-asr, na hii nayo huwa ni katika mida ya alasiri, takriban masaa 3 au 2.5 baada ya swala ya dhuhuri. Na baada ya hapo kuna swala nyingine ya nne ambayo inajulikana kama salatul maghrib. Maghrib ni jua tu linapotua na kabla yale mawingu mekundu kupotea, kipindi kifupi sana. Kisha kuna swala inajulikana kama ishai, yani ya usiku. Kawaida huwa tunaiswali katika sehemu ya Afrika Mashariki wakati wa kuanzia saa 2 usiku. Utasikia msikitini kila katika kipindi cha swala utasikia adhana. Yani adhana ni wito kuwaita wale ambao wako nje kule au wale pia wako maeneo ya msikitini, kuwajulisha kwamba kipindi cha swala kimefika. Nayo adhana huwa ni kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allah is great, Allah is great. Anasema mara nne. Na kisha anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba anashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, Mwenyezi Mungu peke yake. Anasema mara mbili. Na kisha mwenye kuadhini anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Kisha mwenye kuadhini anasema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kwamba nakiri kwamba Muhammad naye huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakiri kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na kisha anasema hayya ala salah, njooni kwenye swala. Kisha anasema hayya ala falah, njooni kwenye kufaulu. Allahu akbar, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. La ilaha illallah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki, ama hapana mola ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah. Kwa hivyo baada ya kuadhiniwa, Waislamu basi hujiandaa kwa kushika udhu ama kutawadha. Kutawadha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani katika sura ya 5 aya 6 anaposema, enyi mlioamini, mnaposimama kwa ajili ya sala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni, au mmewagusa wanawake na hamkupata maji, basi tayamamuni vumbi lililo safi, na mpake nyuso zenu na mikono yenu. Hapendi Mwenyezi Mungu kukutieni katika taabu, bali anataka kukutakaseni na kutimiza neema yake juu yenu ili mpate kushukuru. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuelekeza namna ya kutawadha. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna vile vile ametufundisha zaidi namna ya kutawadha na namna ya kuendelea na ibada zingine ambazo Mwenyezi Mungu ametaja. Kwa hivyo hapa tunaona kumeadhiniwa, Waislamu wametawadha. Sasa vile vile ukiangalia katika Biblia, nataka nigusie mambo haya mawili. Kuna mambo kama adhana ama wito, kama nilivyosema, kuwaita wale ambao wanatakiwa kuja msikitini kuswali. Katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Yeremia 7:1, maandiko yanasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana nyinyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Kwa hivyo kuna neno ambalo linanadiwa ambalo Yuda wote wanatakiwa kulisikia. Enyi nyote mnaoingia malangoni haya kuja kumwabudu Bwana. Na kama mjuavyo, nyumbani ama nyumba ya Bwana kibiblia utasikia ni sinagogi au hekalu. Na ukichunguza zaidi maandiko tena unaambiwa sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Sio mimi nimetafsiri. Waliotafsiri walisema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Maneno hayo kwa Biblia ya Union Version mwaka 1952 unaweza kuyakuta katika ukurasa 1229 ukianzia juu pale, sinagogi manake msikiti wa Wayahudi. Kwa hivyo sio mimi nimesema, ni maandiko yamesema. Na ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 11:1 inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Kwa hivyo katika hekalu la Bwana kuna hao wasujuduo humo ndani ya hekalu. Leo ukitaka kujua hekalu ama sinagogi ni nini, hata bila kuangalia maana yake katika Biblia, ukisoma tu ibada inayofanyika mle ndani utaona ni ibada ya Kiislamu au ni ibada inayofanyika msikitini. Kwanza kusujudu, watu wanasujudu wapi? Wanasujudu msikitini ama katika masajidi. Ndio maana sijida inafanyika katika masjid. Ndio msikiti ukaitwa msikiti kutokana na kitendo cha kusujudiwa humo ndani. Kwa hivyo huo ni wito ambao watu wanaitwa kwenda katika nyumba ya ibada. Na kama nilivyokwisha kutangulia, Muislamu anapokuwa akienda katika msikiti anatawadha. Katika Biblia tunaambiwa neno tawadha lina maana ya kwamba ni nawa, oga mbele ya kusali. Nawa, oga mbele ya kusali. Kwa hivyo tukiangalia pia katika Biblia, katika kitabu cha Yohana 13:5, maandiko yanasema kwamba hata Yesu mwenyewe alikuwa akiwatawadha wanafunzi wake miguu. Biblia inasema akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui, lakini utalifahamu baadaye. Unaona, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Basi pale tunaambiwa Petro ndo akaona ushirika na Yesu kama utaisha, ndo alisema basi Bwana, sio miguu yangu tu, bali na mikono yangu na kichwa changu pia. Kama tulivyosikia katika Qur'ani, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu, mikono yenu, mpake vichwa vyenu. Kwa hivyo hapa tunaona Petro, sababu ilikuwa ni desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Basi hapa akaona Yesu aliamua kuwatawadha tu miguu, lakini ilikuwa mtindo ulikuwa ni mpaka na kichwa na miguu pamoja na mikono. Petro akasema, hata sasa sio miguu peke yake, bali na mikono yangu na kichwa changu pia. Kwa hivyo Yesu akamfanyia kama alivyotaka. Swala hili la kutawadha, kabla sijaingia namna ya kuswali, itakuja katika kipindi kijacho. Kwanza tunaangalia adhana na vile vile usafi, kwa sababu wanaokwenda kutawadha, wanaokwenda kuswali lazima kwanza ni watu wasafi, ni watu wametawadha. Ukitaka kujua kwamba wakati wa Yesu alikuwa akitawadha, hata kabla ya kitendo hiki cha kuwatawadha wanafunzi, ilikuwa ni desturi. Leo ukiwauliza watu wengi, muujiza wa kwanza uliofanya Bwana Yesu ulikuwa ni upi? Atakwambia aligeuza maji kuwa divai. Lakini katika kisa hicho ambacho wananukuu kwamba Yesu kafanya muujiza wa kutengeneza watu pombe, hebu tujiulize, haya mabalasi ambayo tunaambiwa kulikuwa kwa mabalasi 6 ya mawe yalikuwa ni ya kazi gani? Basi Mpenzi mtazamaji, fungua pamoja nami kama uko na Biblia yako hapo nyumbani katika Yohana 2 kuanzia mstari wa 6, ambao maandiko yanasema, basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio 2 au 3. Unaona, kwa hivyo ilikuwa ni kwa ajili ya desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Nimekwambia ukitaka kujua neno tawadha maana yake nini, nenda kwenye maelezo ya Biblia kule nyuma. Kama hujui, kama Kiswahili kimekuwa ni tatizo kwako, Biblia inasema tawadha ni nawa, oga mbele ya kusali. Na hapa tunaambiwa Yesu alipokuwa na watawadha wanafunzi wake, basi baadaye alienda kwenye mlima Mizeituni, alienda kusali. Kwa hivyo ilikuwa ni kutawadha na kusali. Leo tofauti ya leo utakuta watu hawatawadhi. Katika baadhi ya nyumba za ibada watu hawatawadhi wala hawatumii maji kuweka usafi. Ikiwa ni chooni, utakuta mtu badala ya kujiosha anafuta. Umeenda haja kubwa, badala ya kujiosha unafuta. Tena unatumia karatasi ambayo inajulikana kama tishu, unafuta. Wengine nao wanatumia karatasi mbalimbali, mfuko wa nasikia pakiti ya unga, wengine mfuko wa simenti, wengine yani kila moja ana namna yake, mpaka majani au matawi ya miti. Ila kimaandiko inatakiwa kwanza maji. Basi kama maji hamna, ndo sasa unaweza kuangalia mambo hayo mengine, iwe ni maji, ni mawe, ama iwe ni tisho. Lakini maji yakipatikana, anatakiwa mtu adumishe usafi kwa kuoga. Ikiwa ni haja kubwa, maji. Ikiwa ni haja ndogo, maji. Kwa hivyo tunaona Wayahudi walikuwa na desturi ya kutawadha. Na Yesu alipoenda alijua kuna yale mabalasi ya mawe, ndo akaagiza yatiwe maji, sababu alikuwa anajua yapo ya kutawadhia. Na ukisikia jambo kwamba ni desturi, ni jambo ambalo linafanyika kila mara, kila mara, ama ni kawaida ya watu hao kufanya hivyo. Kwa hivyo sisi kwetu sisi Waislamu ni desturi yetu ya kutawadha au kutumia maji chooni au baada ya kwenda haja au baada ya tendo la ndoa. Lazima uoge kutumia maji kama yanapatikana. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, hayo yalikuwa ni maandalizi kwa ajili ya kujiandaa kwenda kuswali. Katika kipindi kijacho tutaangalia namna ya kuswali, tuone kwenye Qur'ani jinsi gani Waislamu wanatakiwa kuswali, na vile vile tuangalie hata katika Biblia waliotangulia nao walikuwa na swali au walikuwa hawaswali. Kwa hivyo usahau kusubscribe na vile vile kulike, unaweza kucomment na ukishare pia ni vizuri, utakuwa umechangia watu wengine kupata ujumbe huu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.